Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia faida za maji ya Zamzam. Faida za maji ya Zamzam. Ndugu zangu watazamaji, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anasema ma'u zamzam lima shuriba lahu, rawahu al-Hakim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba maji ya Zamzam ni kwa kile alichonuia mtu. Maji ya Zamzam ni kwa kile alichonuia mtu. Maana yake ni kwamba kama utakunywa maji ya Zamzam kwa nia ya kukata kiu, kwa idhini ya Allah basi itakata. Na kama utakunywa maji ya Zamzam kwa nia ya kushiba utashiba. Na kama utakunywa maji ya Zamzam kwa nia ya tiba, yani kwa nia ya kupona maradhi, ya kupona mashaka yanayokutesa kwa muda mrefu, basi kwa idhini ya Allah utapona. Kama alivyoeleza Sheikh Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika kusherehesha hadithi hii katika kitabu chake kinaitwa Nailu al-Autari. Tayib. Na ndugu zangu watazamaji, hata madaktari wa tiba za kibioloji, wameeleza faida za maji ya Zamzam. Kwa mfano Dr. Yahya, yuko dokta anaitwa Yahya Koshak. Yeye anasema maji ya Zamzam yanatibu kansa ya tumbo. Maji ya Zamzam yanatibu kansa ya tumbo. Yani kama mtu ana mashaka ya kansa ya tumbo, basi akinywa maji ya Zamzam kwa nia ya tiba, kwa nia ya kupona maradhi aliyokuwa nayo, kwa idhini ya Allah atapona. Lakini pia anasema Dr. Yahya, maji ya Zamzam yanatibu vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Kama mtu ana matatizo ya vidonda vya tumbo vinamsumbua, vinamtesa kwa miaka mingi, kiasi ambacho kwamba anashindwa kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kama atakunywa maji ya Zamzam kwa nia ya tiba atapona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia anasema Dr. Yahya, maji ya Zamzam yanaweka sawa mzunguko wa ada. Maji ya Zamzam yanaweka sawa mzunguko wa ada kwa upande wa kina mama wale ambao ada zao hazina mzunguko maalum, ada zao hazina mpangilio maalum, yani ndani ya mwezi mmoja anaweza akaingia kwenye ada mara tatu, mara mbili, yani ada yake haina mzunguko maalum. Time nyingine mwezi huu anaweza akaingia tarehe 7, mwezi mwingine akaingia tarehe 17, mwezi mwingine akaingia tarehe 21, mwezi, yani ile ada inakuwa haina mpangilio maalum. Kwa idhini ya Allah akinywa maji ya Zamzam yataweka sawa mzunguko wa mwezi. Lakini pia anasema Dr. Yahya, maji ya Zamzam yanaondoa mchafuko wa tumbo. Maji ya Zamzam yanaondoa mchafuko wa tumbo kwa wale wenye matatizo ya maumivu ya tumbo au tumbo linaunguruma sana, tumbo limejaa gesi sana, au mtu anaharisha mathalan, mtu anaharisha, vijana wanaita kukimbiza mwenge. Kama mtu anakimbiza mwenge, kwa idhini ya Allah Taala, kama atakunywa maji ya Zamzam kwa nia ya tiba, basi atapona, tumbo litapoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Naam, lakini anasema Dr. Yahya, maji ya Zamzam yanaongeza ufahamu kwa sababu maji ya Zamzam yana madini ya sodium. Madini ya sodium ni muhimu kwa ajili ya mfumo wa ufahamu. Kama una matatizo ya ufahamu, unasomeshwa kitu baada ya dakika 10 haufahamu kitu gani umesomeshwa. Kama utakunywa maji ya Zamzam kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mfumo wa ufahamu utakaa sawa kabisa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Lakini pia ukiota unakunywa maji ya Zamzam, maji ya baraka, ukiota unakunywa maji ya Zamzam ni dalili ya kupona uchawi wa tumboni, ni dalili ya kupona uchawi wa tumboni. Kadhalika ukiota unakoga maji ya Zamzam ni dalili ya kupona maradhi ya kichawi, husda na maradhi ya kisheitani. Kama utaota unakoga Maji ya Zamzam ni dalili ya kupona maradhi ya kichawi, husda na kijicho, kadhalika mashaitani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia maji ya Zamzam yanabatilisha uchawi wa kulishwa yakisomewa ruqya ya kisheria. Maji ya Zamzam yakisomewa ruqya ya kisheria yanabatilisha uchawi wa kulishwa. Na dalili za mtu aliyelishwa uchawi tumezieleza mara nyingi sana katika darsa zetu mbalimbali. Kwa mfano, kuumwa tumbo sana wakati wa hedhi kwa akina mama ni katika dalili za uchawi wa kulishwa. Kutokwa damu nyingi wakati wa hedhi kadhalika ni dalili za mwanamke aliyelishwa uchawi. Kuhisi umeshiba unapotoka kulala, kuhisi ladha ya chakula mdomoni unapotoka kulala, zote hizo ni katika dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Vitu kutembea mwilini, kuharibika ujauzito mara kwa mara, kufunga hedhi bila ya ujauzito. Mwanamke mwingine anaweza akafunga ada hedhi kwa muda wa miezi mpaka 7 mpaka 9. Basi zote hizo ni katika dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Kutokwa harufu mbaya sehemu za siri. Kutokwa harufu mbaya sehemu za siri ni katika dalili za mtu aliyelishwa uchawi. Kuyeyuka ujauzito, na hii ni kwa kina mama. Unakuta kila akishika ujauzito unayeyuka, kila akishika ujauzito unayeyuka. Lakini pia kuvimba mwili, aidha mkono, mguu au tumbo, zote hizo ni katika dalili za mtu aliyelishwa uchawi na tumeshazieleza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za maji ya Zamzam. Lakini pia madokta wanasema maji ya Zamzam yana madini ya sodium, yana madini ya sodium. Madini ya sodium ni muhimu kwa ajili ya mfumo wa ufahamu. Haya madini ni muhimu kwa ajili ya mfumo wa ufahamu, na madini haya yanapatikana sana katika spinach, katika maharage na katika punje za maboga. Lakini pia maji ya Zamzam yana madini ya calcium. Madini ya calcium husaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Wa alaikum salam. Husaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuzifanya enzymes kuwa active. Enzymes zinakuwa active kama utakunywa maji ya Zamzam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia madini ya Zamzam, maji ya Zamzam yana madini ya magnesium ambayo husaidia kupunguza viwango vya shinikizo la damu, na yana madini ya potassium ambayo yote ni madini muhimu katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za maji ya Zamzam. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.